Nimeona ni bora nirudi tu kwa mume wangu.
Unataka urudi kwa nani?
Ndio, nahitaji kurudi kwa mume wangu.
Hivi dada, kwa leo kufanyia yote hayo hujasahau? Na unaona yule ni mume wako sahihi?
Kwenye maisha ya ndoa, mdogo wangu, yanahitaji uvumilivu. Mimi nimeamua kumsamehe mume wangu. Usiposamehe huwezi ukaishi kwenye ndoa.
Kwenye hii dunia wakisema uchague wanaume utachagua huyo? Dada shtuka. Wewe uvae heleni, mimi nivae heleni, afu na yule avae heleni. Hivi yule mwanaume au suruali tu zinamstiri? Hivi unaona yule yuko sahihi kwako?
Mdogo wangu, bado hujakuwa. Siku kikua utajua thamani ya mume ni nini.
Kwenye jambo la kurudi kwa ule kisokolo kwinyo usahau. Ninakuingilia kwa sababu wewe ni dada yangu. Aliyekuokota ni mimi. Aliyekuhudumia hadi ukapata afya ni mimi. Asa, sitaki kusikia unamtaja huyo kigagula kwamba eti ni mwanaume. Kweli dada? Au hadi akukate sikio akutoboe toboe ndio utajua amekuumiza.
Sawa, nayakumbuka mdogo wangu, lakini siwezi kuishi peke yangu, nishamzoea.
Dada, mbona uelewi kitu? Hapo ulipo wenyewe kidonda bado hujapona. Aya, uende yule akufanyia na alivyo katili. Hivi unaona yule ni mwanaume? Ah, mimi sidhani. Na unaenda kuolewa na mwanamke mwenzangu. Nadhani unanisikia.
Wewe naye vipi? Mbona unakuja ghafla ghafla kwa ushuzi? Eh? Huko utokapo ni kwema huko? Mbona umekasirika sasa?
Sio dada yako anasema anataka kurudi kwa mume wake.
Tena hivi masikio yangu au labda embu rudia tena. Dadangu mimi anataka kurudi kwa nani?
Kwa mume wake.
Ai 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 ai. Naomba ingia ndani nichukulie lile panga lile. Twende huko huko. Yesu ajikuta akili ana, nataka nikakate miguu yenyewe. Ili akikaa nyumbani asione hata umuhimu wa kumtafuta huyo mpumbavu mwenzie. Hivi ana akili gani yani? Katutafutia matatizo, tumeuza kiwanja kwa niaba ya kumponesha yeye. Leo hii anatuona sisi kama akili hatuna, eti anarudi tena kwa yule mjinga. Anataka akamkate masikio. Sasa nisikize kwa makini. Nenda ndani kanichukue panga, niletee. Twende huko huko. Yesu ajikuta chizi. Naenda kumkata miguu huko huko. Kama utamuonea huruma ni wewe. Mimi nishavurugwa. Huyu mtoto gani asiyesikia? Tumeuza mashamba. Yaani tumponyeshe yeye, afu leo hii eti jitu linakaa linaenda. Jamani. Ah! Yaani wenzangu wote wana madada, wanafurahi. Mimi mama yangu wewe Mwenyezi Mungu. Ah! Yaani huyu mkubwa ndio nilikuwa namtegemea. Ndio mama yangu kabisa. Ehe. Swadakta. Sasa nisikilize. Twende huko huko. Si ndio njia hii huko ndio ulipomwache?
Kwa huku.
Twende huko huko. Yesu ajikuta chizi. Mimi mwendawazimu, yaani leo kitanuka. Twende. Nauza mashamba, nauza kila kitu. Ili mali hii ni msifu. Alafu leo hii anakujaje? Nenda kumpunguza miguu. Yesu ajikuta chizi. Mimi mwenzake mwendawazimu. Ndio tunaenda huko huko. Twende. Jamani, yaani ndio nikufanyia hivi. Jamani, yaani leo atanitambua. Ananijua.
Wewe mchumba. Mchumba. We. Mamtu vipi?
Poa.
Ina maana unisikii dharau au sio?
Kwa mpaka unamuita mtu unamuona asimame, si umwache aende, kilichokuleta. Ongea shida yako.
Mimi nimekumisi, changanya mbaliga twende nyumbani.
Eti nimekumisi. Sijakumisi na nyumbani sirudi.
Au sio? Kwa sasa hivi usha enjoy na penzi la kaka yako, si ndio manake? Mpaka sasa hivi unielewi, unataka kunisikia nyumbani, unataka kurudi. Vipi? Yaani asiyekosea Mungu tu. Kasembuse mimi. Mimi nishajielewa nilipokosea nini ile oya oya.
Tunafanyaje sasa? Alafu angalia mimi sambo ujue. Bado sijazeeka, sijatumika sana ujue. Kwa hiyo hatua za mwisho mtoto mweupe kama wewe nikuache hivi hivi. Sikiliza mwanangu. Hapa 99.0 mwisho nyota. Changanya mbalika twende nyumbani.
Laiti ungelikuwa unajua umuhimu wangu, usingethubutu kutoa ujauzito wangu.
Alafu sikiliza mimi nikwambie kitu kimoja. Sio kwamba mimi sijui. Yaani mimi kutoa ile mimba ile sio kwamba mimi ile hatua za mwisho kwamba nakuandafia kwamba sijui kilichokwenda kikarudi. Ile mimba ilikuwa ni ya kwangu mimi. Yaani mimi niitwe baba na mtoto ambaye sijamweka mimi. Kwa hiyo cha msingi kama ukitaka mtoto wa kwangu mimi, niambie mume wangu naomba mtoto wako kwako wewe. Sio nachukua mimba huko afu nakuja hatua za mwisho na ujauzito. Ile mimba ya kwangu mimi. Yaani umeenda kuchepuka huko, siku hiyo umeenda vikodoro umekaa wiki mbili, unakuja tu unakula udongo, na kuona tu maembe, ndimu unakula tu, unabugia tu. Umebugizwa na vingine, alafu saa nyingine, oh, nitwe baba, nitwe baba kwa upande upi? Nisikilize, hapa kodi iliyopo ni moja. Changanya mbaliga, nimekumisi kama mke wangu ambaye nimekutolea mahali shilingi 20,000, 20, 20 Msimbazi, twende nyumbani.
Ujauzito ulikuwa ni wa kwako na umeutoa, sina haja na ujauzito mwingine wa kwako wewe. Wewe nenda nyumbani nipishe njia.
Yeah. Hii ni amri sio ombi. Alafu 99.0 sipendagi kubembeleza. Nakwambia hivi, nimekumisi. Alafu hatua za mwisho ni kwamba ile mimba nimetoa kwa sababu sio ujauzito wangu. Umekwenda huko vigodoroni huko, unakuja unabugia kila kitu. Kichachu kichachu tu unakula tu. Ina maana umekula juu na chini umekula, si ndio maana yake au sio?
Sitaki.
Oya. Wewe unajishoborokesha, si ndio maana yake?
Ndio.
Nitakulenga ujue. Sipendi kubembeleza ujue.
Ukiamba kitu uelewe au? Sijakumisi na wala sikutaki.
Au sio? Kwa ndo ile hiyo lompata si mwache, ndio zile nyimbo, si ndio maana yake? Sikia mwanangu, ngoja kwanza. Yaani hivi ni namna gani wewe uondoke hivi hivi afu ile njoo basi angata nikumbatie mama mtu. Hii? Angalia mpaka nimekonda mwanangu. Yaani kila siku mbu wananing'ata mimi peke yangu ile mende kunguni wananifaidi peke yangu mke wangu.
Nipishe.
Oya! Sikia basi nikumbatie ondoke basi.
Wifi, kwani unawaza nini?
Na mawazo mengi.
Najua mpaka sasa hivi unamwaza kaka. Na kakaangu ashajua makosa yake. Je, nikimwombea msamaha kakaangu utamsamehe?
Ni ngumu kumsamehe kaka yako kutokana na vitu alivyonifanyia. Hivi hata ungelikuwa ni wewe umefanyiwa vitu kama nilivyofanyiwa mimi, ungeridhika navyo?
Lakini hivi si mlifunga ndoa nyie? Mkasema mtavumiliana kwenye shida na raha. Sasa leo yako wapi?
Sawa, tuliahidiana kwamba tutavumiliana kwenye shida na raha, lakini sio shida hizi ninazopitia mimi. We haujui changamoto gani mimi ninapitia na mume wangu.
Kanisani ushasema kwenye shida na raha. Kwa hiyo kila kitu kitachomkuta kakaangu utamvumilia kwa lolote, kwa chochote. Sasa leo nakuona unatangatanga mtaani. Unafikiri kakaangu mwenyewe haumii?
Hata ukimwombea msamaha kaka yako, mimi siwezi nikamsamehe kutokana na vitu anavyonifanyia. Na sio mara moja au mara mbili kukutana naye tena hata barabarani, ananifanyia vitu ambavyo sivielewi. Hivi mimi naanzaje kumsamehe kaka yako?
Nisikilize wifi. Shetani huwa ana njia nyingi za kumkosanisha mtu. Kwa hiyo na kakaangu alipitiwa na ibilisi. Usichukue maamuzi ya haraka.
Siri ya ndoa ni mtoto. Kipindi natoka nyumbani nilitegemea kuja kuitwa mama na wewe uitwe shangazi. Dakika za mwisho nakuja kuambulia maumivu. Alafu leo unanifuata unaniambia nimsamehe kaka yako. Hivi kweli?
Wifi, achana na yote kakaangu aliyokufanyia. Mimi naomba ujirekebishe tu.
Urudi pale nyumbani, kakaangu anateseka. Sasa hivi hana mtu wa kumfulia nguo, hana mtu wa kumtandikia kitanda, hana mtu wa kumpikia. Sasa nategemea kakaangu ataishi kwenye maisha gani?
Haya mambo ya kumfulia, kumtandikia, sijui kufanyaje, sijui kupika, mimi hayanihusu. Alafu kipindi ananitongoza kaka yako, wewe haukuwepo. Unaweza ukaenda.